Iwe makini sana. Na ingine message mtatuma kwa watu wenye wanatuma ma voice message ya kuvunja watu moyo hapo Marekani. Yaani watu wajue kama Mbembe Mbondo Marekani kama inasimama ni suluhisho tosha kwa matatizo ambayo tunayo nyumbani. Sasa mtu anapokaa chini anafanya voice message ya kuweza kuvunja watu moyo wenye uko hapo Marekani, ujue kama voice inaenda mara moja kwenye nafsi ya mtu. Mtu anaposikia sauti, kwa sababu sauti sio kitu ambao unaweza ukagusa kwa mkono, ni kitu kinaenda mara moja kwenye moyo na kinapiga moyo na kinavunja watu wengi sana moyo. Tunapofanya harakati za kusema tuchangie wa shilingi mbili mbili kwa sababu ya shida nyumbani, utakuta ile voice yenye wewe ulifanyaga ishamvunja mtu mmoja moyo. Sasa nchi kama hii ya Marekani tunashindwa mpaka hata ile hatua kusema ule mchango wenye tungefanya mkubwa sana wa kusaidia nyumbani hatuufanyi, kwa sababu wewe umekaa chini sehemu fulani ulifanya voice message ya WhatsApp na ikatembea dunia mzima na ikafika na hapo Marekani. Yaani angalisho sana na voice za kuvunja watu moyo. Lakini ningeomba watu wenye wako nchi zingine ambayo ni manyumbani wafanye voice sana za kuhimiza watu wajitolee kwa kufanya msaada kwa ajili ya kuangalia jinsi ya kugomboa nyumbani.
Kwa mwisho tu, kabla sijamalizia na hao wazee, wito wako ni nini kwa jamii unayopewa hapa katika zamana ya kuongoza? Unawaambia nini?
Ya wito wangu ni kusema watu wajitolee, waangalie kuna sababu ya sisi kuletwa hapa. Ya, kwa sababu sio kila mtu mwenye amepata hiyo neema, na sisi tumefika katika hii nchi yenye walida wengi sana wa ulimwengu, watu wenye kufanya ma-explore ya ulimwengu walifika hapa, walipata hizi document ambazo tunazo na wakafanya ma-explore za ulimwengu. Sasa Mbembe Mbondo wenyewe kwa hapa sisi nzie, yani tusimame kwanza kujumuika na wenzao na wengine watu ni kitu cha muhimu. Yani ukabaki nyumbani, ndugu zako wanakutanana mara moja kwa mwezi, wewe unabaki nyumbani, yani hicho kitu kile kinakukera. Inabidi kujumuika kwa sababu unapofika kwenye mkutano kuna jambo ambalo utasikia litakubadilisha na kuna jambo lenye utaliongea litabadilisha mtu mwingine.
Asante sana. Huyu ni kiongozi wa state yetu ya North Carolina, anaitwa Ebaloeli. Niende kwa mzee Zakaria hapa katikati. Mzee, tumeona makundi mengi tofauti na kundi la Emo ya Babondo Marekani. Tumeona makundi mengine yakijiingiza katika makanisa ili kupata misaada inayosaidia jamii zao. Kama mshauri, swala hili unaona lina umuhimu na sisi kulikopi au tuache twende kama tunavyokwenda?
Nafikiri kujiunga kuingia kwenye makanisa kwa ajili ya kupata msaada haijasaidia chochote. Maana mara nyingi kanisa hutoa msaada wa Injili, maana wao wanahubiri neno la Mungu. Lakini ninapofikiri jamii kama jamii wana fursa ya kukaa chini wao na wanaketi wanaangalia nini cha kufanya. Mfano, leo hii tuko Marekani. Marekani haijakataza mtu kufanya shughuli zake, lakini inakataa endapo utakwenda kuingia kwenye chama za kuongea masuala kuhusu nchi ya Marekani, hapo utakuwa umekosea. Lakini kama unafanya shughuli ambapo zinakusaidia nchi yako, haujafungwa na chochote. Kwa namna hiyo, wapo wengi wameishi hapa miaka kadhaa, lakini walitoka hapa wakaenda wakarejea kwao, wakaenda kuimarisha nchi yao. Na sisi kwa leo jinsi tuko hapa, tuna muda mzuri, tuna nafasi nzuri ya kuimarika na kwenda kurekebisha makosa mojawapo ambao yanapitika nyumbani kwetu. Ijapo kanisa. Maana kanisa haitakwenda kuleta ile amani ambapo iko nyumbani. Maana kama ingekuwa ni kanisa, nafikiri nyumbani basi ingetokea shida. Maana kama ni ibada kusali, watu walikuwa wakikesha wakisali sehemu zote zile. Lakini sasa angalia, kwa sababu kanisa haijagusa Inamwambia mtu kitu na kuachia uhuru wa kufanya unachokitaka. Na ndio maana sehemu yetu inataka kuvamiwa. Na ningeomba kwa Mbembe Mbondo ama yule yoyote ambaye ana moyo mzuri, anasikia uchovu au maumivu, ingekuwa vema tuamke, maana huu ni muda wa kuamka. Tuangalie nini cha kufanya. Cha kufanya cha kwanza ni kujifunza kuhusu kwetu, maana udongo kama udongo kwa na mtu ni haki binafsi ya mtu binafsi, kwa sababu haki ya mtu haijachukuliwa na mtu mwingine. Haki ya mtu haijachukuliwa. Na ndio maana unakutana sehemu nyingi za ulimwengu za vita zinakuwa na shida kwa sababu kunyang'anywa sehemu. Kama sisi tunavyovamiwa na watu ambao tumewalea sisi, tumewakuza sisi, tumewasomesha sisi, wameshaelewa mwelekeo wetu na kuishi kwetu. Leo hii sasa wanataka watu nyang'anye haki, nafasi yangu mimi iwe ya kwake. Na hiyo si jambo rahisi, haiji. Kwa hiyo ningehitaji kwamba Wabondo ambapo wapo hapa kusali si vibaya, lakini tuangalie nini tutafanya ili tupate kukomboa kwetu, maana kwetu kunavamiwa, nyumbani panavamiwa. Na bahati nzuri tuna muda mzuri, tumepata fursa sisi ambao tumekuja hapa, na fursa hii ninavyofikiri ni Mungu mwenyewe akafanya hili, kwa sababu amejua pale nyumbani kuko nini na kutakutokea nini, na sisi ambao tumekuja hapa ndio tuwe msaada ambao utakafanya nini, utakaponyesha nyumbani kwetu. Kwa maana hii sisi ambao tuko hapa tujiunge kwa pamoja, tujikusanye kwa pamoja, ili tufanye moja mbili tatu ambayo inaweza kuokoa wapi? Nyumbani.
Asante. Kabla sijamaliza, naomba nikuulize swali la mwisho kwamba hizi taarifa ambazo zimeenea dunia nzima zinasema kwamba makanisa ndiyo chanzo cha vurugu katika bara letu la Afrika. Ningeomba uzungumze kwa kifupi sana. Ni kweli au ni hapana, makanisa hayahusiki au yanahusika? Au haya madhehebu yao ya Kiislamu, yao ya Kibuda, yao ya kinini na nini, haya madhehebu ndio chanzo au ni kusingizia tu?
Kwa kweli madhehebu ni mojawapo wa chanzo.
Sawa. Kwa mwisho, Emo ya Babondo ni kama chama cha siasa au si chama cha siasa?
Emo cha Babondo si chama cha siasa.
Asante. Nafikiri mtazamaji anaelewa hayo majibu na anasikia vizuri kwamba makanisa kidogo kidogo, kwa mujibu wa mzee, sio sana, ile dhana kwamba injili pia imetuua, maana wengine wanapenya katika makanisa wanakwenda kufanya viroja sana. Ukiangalia Wamarekani wanavuka sana kuelekea barani Afrika, na kila mmoja anaenda kwa lengo la kuhubiri injili. Je, wale walioleta injili si ni wao? Na hao wanaokwenda tena si ni wao?
Ni wao. Ni wao.
Kwa hiyo injili walifundisha vibaya, wanaenda kurekebisha au ndo wanaenda kuua zaidi?
Sasa hivi wanaenda kuua zaidi.
Asante. Twende kwa mzee Masa. Asante sana. Huyu ni mzee Zakaria. Nafikiri mmemsikia ameangusha mabomu ili kwamba uelewe tafsiri ya Emo ya Mbondo Marekani. Sio vile mnavyofikiria kwamba ni chama cha siasa. Hapana. Ni jumuiya ya kabila fulani kwa lengo la kujisaidia hapa walipo, na ikitokea kwamba nyumbani kunahitajika msaada na uwezekano upo, basi wasaidie, lakini sio chama cha siasa. Asanteni sana viongozi wangu. Nende kwa mzee Masa. Mzee Masa, tumeona jumuiya yetu tukiwa nje ya mila sana sana, na ukiangalia kesi nyingi ambazo zimetumaliza hapa na vifo, moja, ulevi. Mimi nimeshuhudia, tumeshazika watu si chini ya wawili wamekufa kwa sababu ya kunywa pombe. Vitu vingine, ndoa zetu zinazofungwa zetu sisi vijana wenu wa Kibembe mara nyingi zinakuwa hazidumu. Swali langu ni moja tu kwako, kama vile viongozi katika jamii ya Kibembe ya emu ya Babondo, mmejipangaje ili kwamba vijana waelewe umuhimu, waelewe jinsi gani ambavyo nyie mlivyoishi yale maadibisho ya kimila?
Sawa, swali lako ni nzuri. Kwa vijana kuelewa kwanza itachukua vigumu sana. Cha kwanza, mtoto anapoishi pamoja na familia na wazazi, yuko karibu na wazazi wake, kuelewesha mtoto inakuwa sio muda mrefu, anakuwa anasikiliza yale matakwa, na kwa sababu hawakae na sisi kwa muda mrefu, wanakosa kuyasikiliza. Na kama sababu ya ulevi sana unapindukia ni kwa ajili ya pesa. Wakati mtoto anapofanya kazi, wakati tunaishi sisi, unapofanya kazi, unapopata pesa, mwenye anakuchungia zile pesa ni wazazi. Lakini hapa mtoto hawezi kupeleka pesa aseme baba nichungie hizo pesa. Na wakati anapokuwa na zile pesa, anajiona yeye amekuwa tajiri, na kila chochote ambacho anaweza kafanya atakifanya kwa sababu ya nini? Ana pesa. Na wakati mtu anapokunywa pombe, pombe inampeleka, inambadilisha akili. Mtu anakunywa pombe anakuwa anajitambua yeye yuko na akili sana, ana nguvu ya kufanya kila kitu. Kwa hiyo ningeomba wa vijana wetu waangalie desturi za wazazi, kwa sababu wazazi wanakunywa pombe lakini hawajawahi kufanya maajali. Anakunywa pombe ndani ya nyumba na anaona hiyo pombe inazidi, anapumzika analala, kwa sababu anajua kesho tena nitaenda kazini. Lakini wao wanakunywa pombe, akisha kunywa pombe anaenda analewa nje, anaenda anaongea, na hiyo sio desturi ya sisi. Kwa hiyo naweza kusema wale wenyewe wanakunywa pombe, vijana wetu, asiendelee kufanya kunywa pombe kwa sababu akili zake hazijakuwa stamili kwa yeye kunywa pombe na kustahili kusema aseme hii inakunywa naweza kapumzika hapa nyumbani.
Sawa. Nini chanzo cha ndoa zetu kuvunjika sana?
Ndoa kuvunjika ni kufuatana na mila. Tofauti ya mila tumeibadilisha. Kwa sababu ya nini? Wakati tumetoka Kongo kuingia Tanzania, tumekuta shirika. Na tumekuja katika kambini, imekuwa sasa kabila mbalimbali. Kila watu wanakuwa na matamaduni yao. Unaona hapa watoto wanaanza kupoteza ule mwelekeo. Sasa wakati sasa tunapokuja hapa tena, wanaoana pasipo kujuana.
Wanakurupuka.
Maana ni mafoni tu. Anaona kwenye mtandao sura ya mwanamke, hii nafurahi mwanamke. Sasa anampigia, anamtumia audio, anamtumia message. Sasa hapa wanaoana pasipo kujuana. Na mbele kuoana ilikuwa wazazi wawili wanajua kwanza mila, mbo wanajua wazazi wa wale watu. Nasema ukiowea katika nyumba fulani utakuwa na mwanamke mzuri, na ukiolewa mtoto wa fulani utapata mwanaume mzuri. Lakini kwa sasa hiyo ndio chanjo cha wa vijana wetu ndoa zao kukosa kudumu, kwa sababu wanaoana pasipokuwa na ule muda mrefu wa kujua hali ya mwenzako na tabia za mwenzake. Make hawana muda mrefu, mawasiliano, familia zenyewe hazijuane. Na wakati unapooa mtoto au kuolewa na mtoto, ni lazima kwanza ujue wazazi wake wana hali gani, kwa sababu ukienda kuoa mtoto mwenyewe amekuwa na baba yake mlevi au baba yake kila wakati wanagombana, ataleta ile akili ya baba yake kule kwenye anapoolewa, na hiyo italeta fujo sana. Na wakati unapoenda kuoa mtoto mwenyewe familia yao inatulia, watapatia mtoto mashauri mazuri kusema, wakati unapoolewa lazima usikilize ambavyo mume wako anapokuambia. Na kama ni kijana utamwambia asema hapana, sio hivyo, tekeleza ambapo unapoishi na mama yako, hiyo fundisho kwanza, na ule mtoto atasikiliza yale. Na njoo maana pale mbele mtu alikuwa anaambiliwa asema ukioa mtoto wa fulani unaoa, lakini ukioa mtoto wa fulani haujaoa. Sasa kwa sasa havipo, abaulize wewe mwenyewe naweza nikaoa ni mzuri au mwenyewe atanioa ana akili nzuri, hiyo abaulize.
Sawa, hapo hapo. Shida ni kwa vijana au kwa wazee?
Mbo shida moja ni kwa watoto. Wakati anaporendeza mwanamke aulize wazazi wake, cha kwanza. Cha pili, shida inaweza kuja kwa wazazi Kama hawana ule umoja katika ile nyumba, wale wazazi wana mgorogano. Sasa na wewe unaenda kuingia mule moja kwa moja, itakuwa mgorogano katika ndoa
Sawa. Neno moja tu, shida ni kwa wazazi au kwa vijana? Kwa mtazamo wako?
kwa vijana.
Kwa vijana. Suluhisho kwa upande wako ni nini? Tufanye nini sasa?
Mbo suluhisho kwa upande wangu mimi, wakati mtoto anapooa au mtoto anapotaka kuolewa, ni lazima kwanza aandaliwe. Anaandaliwa mafundisho. Mama anamfundisha mtoto wake. Mama, unataka kuolewa, unajua sherehe za mtu kuolewa? Anamwambia wakati unapoolewa uwe mwepesi wa kusikiliza mume wako, uwe mwepesi wa kusikiliza mama mkwe na baba mkwe. Mbo, wakati anapomfundisha haya, na yeye mtoto ataona jinsi mama yake anafundisha na jinsi mama yake anavyoishi na baba yake, atayashika. Sasa kijana naye kule anaambia, unataka kuoa, ujipange, unamwandaa kwa kuoa hapa Amerika. Mfano hapa Amerika, kwanza uwe umeshaona mimi nina lazima, mzazi atasema ni lazima anastahili kuoa sasa, kwa sababu anamisha cheka akili yako, anaona juhudi ambayo unafanya, pesa unatafuta, umeshakuwa na yako nyumba, umeshaandaa nyumba yako. Lakini wa vijana wa leo, ile tamaa ya kusema sisi nimeshakuwa kijana wa miaka 18, 20 naweza nikaoa, na naenda kuoa bila kujipanga. Ndio maana ndoa nyingi zinaharibika.
Sawa. Namaliza kwa kukuuliza, Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wiki hii ametamka neno juu ya Minembwe. Akasema kwamba yale yaliyofanywa siyajui na nimetupilia mbali. Kama mwenyeji wa yale maeneo, kila alichokifanya unaamini kimetoka moyoni au ni kuweka blanketi?
Kile kenye aliongea akikutoka moyoni, anadanganya.
Anatudanganya. Kwa mtazamo wako unahisi nini?
Mbo, kwa mtazamo wangu mimi ni mambo ya siasa. Kwa nini? Raisi ni raisi wa watoto wote, sio raisi wa jamii moja. Mbo, wakati Minembwe inaposema ni Minembwe hiyo, na wale watu ambao walienda kutangaza ile komine wapo, na rais amesema wale watu si yeye wa kuwatuma, kufuatana na sheria za nchi, moja kwa moja wale watu kwanza angewatia ndani, anawafunga kwanza. Na akisema sema hao watu kwa sababu walifanya kinyume na mapenzi ya mimi rais, lazima wafungwe. Hapo watu wangeelewa sema huyu mtu anasema ukweli. Lakini watu wanaona wanasema uongo kwa sababu wale waliofanya kile kitendo wiko huru.
Kwa hivyo, kwa sababu hawajachukuliwa hatua zozote zile za kisheria, maamuzi ya rais hujakubaliana naye.
Sijakubaliana nayo, ni uongo.
Asante sana. Wapenzi watazamaji wa Dope News TV, ni kwamba nilikuwa na wazee hapa, nilikuwa na kiongozi wa state yetu ya North Carolina, nilikuwa na mzee Zakaria, nilikuwa pia na mzee Masa. Mmewasikia yale ambayo amekwenda kuchangia, lakini pia niseme unaalikwa kusubscribe, lakini pia unaweza ukaachia ujumbe wako wa maandishi pale chini ya video hii, kila ambacho umekisikia, mchango wako ni upi. Pamoja sana, ulikuwa nami Disho Shungi Waidi, Uncle D, kwa wakati mwingine.